Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Luhaga Mpina amewapa wiki 2 shirika la maji taka na maji safi DAWASCO kukarabati bomba la maji taka lililoelekezwa katika bahari ya Hindi ambalo limedaiwa kupasuka kwa takriban miezi kadhaa, huku hakuna jitihada zozote zilizochukuliwa na mamlaka husika. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara ya kutembelea miundombinu ya maji taka katika jiji la Dar es Salaam, Naibu Waziri Mpina ameshangaa kuona mamlaka husika inachukua muda mrefu kukarabati miundombinu ya bomba hilo, jambo ambalo limesababisha maji taka kutapakaa katika eneo hilo.
Sikutegemea kama watu hawa wa DAWASCO wangeweza kuwa na jeuri mpaka na ikulu ya nchi. Bomba lile limepasuka pale. Natoa wiki 2 tu kwa DAWASCO na NEMC kufanya follow up ya karibu kuhakikisha kwamba ndani ya wiki 2 lile bomba liwe limekarabatiwa. Najiuliza ni kwa nini DAWASCO ambao wanalo jukumu la kufanya ukarabati huu wote hawafanyi ukarabati. Fedha za wachangiaji wanachukua, lakini ukarabati haufanyiki.
Mkoa, halmashauri, DAWASA na DAWASCO katika level hii ili tuweze kutafuta ufumbuzi wa haraka. Hali hii kwa kweli haijaridhisha kama mlivyotuambia, na sisi tumejionea kwa macho.
Kama wamiliki wa miundombinu, miradi ile iliyotekelezeka ilikarabati mabwawa husika na hata lile bomba la linalomwaga maji taka baharini, na zile shughuli na changamoto za uendeshaji, wenzetu wa DAWASCO ndio wamekuwa wakiendelea na taratibu za kila siku.
Wakati huo huo, Naibu Waziri Mpina ametembelea mabwawa ya maji taka katika eneo la Mabibo pamoja na Buguruni Mnyamani, ambapo amejionea hali halisi ilivyo katika mabwawa hayo pamoja na kutembelea mfereji wa maji taka ambao uko katikati ya makazi ya watu.
Ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana, na niliwaomba DAWASCO waweze kuja hapa ofisini kwangu ili waje tufanye mazungumzo wao na mimi, tuangalie jinsi gani tunaweza kuzungumzia huu mfereji katika hali ya kuuboresha, ima kuyatibu haya maji au kwa namna yoyote ambayo itakuwa ilete athari kwa wananchi, lakini DAWASCO hawakuja.
Na DAWASCO ndio wakusanya tozo za mtaro huu. Kwa hiyo halmashauri manispaa ya Ilala ilikabidhi DAWASCO kutunza huu mtaro. Swala la kuwajibika lolote lile, halmashauri ya manispaa ya Ilala haihusiki katika maji haya taka.
Mtazamaji, hii ndio hali ilivyo katika eneo hili la Buguruni kwa Mnyamani, ambapo mfereji huu unapita katikati ya makazi ya watu. Je, magonjwa ya mlipuko yatawaepuka? Nikiripoti kutoka Buguruni kwa Mnyamani, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.